Sema Kizibo, kuna muda nikiangalia sura yako naona kabisa mkeo kakuonea huruma, maana sio kwa komo hilo kama basi la mkoa. Una sura nzito kama haja kubwa na ndogo zinakutoka kwa wakati mmoja. Kweli wanawake wana huruma. Naona unanijia juu kama moshi wa shisha. Eti na sura nzito, amenizaa baba yako. Kwanza hapo ulipo mke wako ananishtakia kila siku. Unajikojolea na bado watoto wako wanakuita baba. Na wakati wote bado ni watoto. Sema usijali, nitakununulia pempasi pale David Sportswear. Usizalilike. Mafuta wewe. Basi aishe Kizibo, usitoe siri kambini. Mwanangu una hata roho. Kidogo tushatamka dia nyumbani. Mke wangu naye hata hajishiki. Eti basi aishe. Basi la Moshi au Mtwara. Kama unajikojolea nisiseme sasa. Kwanza iko ni kibofu au mfereji wa maji machafu. Hebu kwanza twende tukalinde kule lindoni. Maana si unajua leo ni zamu yetu. Fanya kichwa kama mtufyuli ya ng'ombe. Ah we, mimi ukubwa huu kweli nijikojolee na wakati machaka nayaona. Yaani kisa ni kambi ya jeshi ndio niogope? Kunyangeshi. Nalibwanda hapa hapa nisije nikazalilika mtu mzima. Nikajikuta napanda kwenye daladala naonekana nanuka kojo. Nitaelekeza nini watu wazima wenzangu? Nitawaambia nini mimi? Acha nilibwande bwana. Hapa kweli unyama hapa. Ngoja ngoja ulinibana kweli yani. Sema Mungu fundi. Yaani unakojua mtu una enjoy, fikra unazipeleka mbali sana. Ngoja nimalize ni shughuli zangu hapa. We nani hapo? Babako mzazi hapa. Unanijibu kunya unijui mimi nani? Kwanza ulikuwa unafanya nini pale? Yaani nakuuliza unanijibu mitofyola? Ngoja nikuonyeshe leo kenge kama nasini makenge zaidi yako. Unauliza kabisa mbele yangu nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa napika ugali. Yaani unaniona kabisa nakojoa alafu unaniuliza nafanya nini? Nilikuwa naitevyenga mkeo. Hapo unajisikiaje? Oya oya hapa.
Oya.
Anachachuka huku. Anajifanya kenge. Sasa tunamfanyaje huyu bwabwa?
Tumpeleke kule godown kwa Masela. Au unasemaje?
Hapo umenena.
Tumia nguvu nyingi sana. Masela tena.
God have mercy upon us.